Mwanangu, kijana wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasia wetu wa pili katika wasia wa mwanawazuoni mkubwa Al-Allama Al-Mamaqani rahmatullahi ta'ala alayhi, anamwambia mwanawe, usika bunai, na kuhusia mwanangu, wafaqaka Allahu ta'ala likulli khair wajannabaka min kulli su'in wa shar, akuwafikishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo la kheri, na Mungu akuepushe na kila aina ya ubaya na shari, kwa kuitoa dunia an qalbik, biikhraji dunya an qalbik, na namna ya kuitoa dunia kutoka kwenye moyo wako. Dunia unaivuaje kutoka kwenye moyo wako? Anatuhusia Al-Allama Al-Mamaqani rahimahullah, nasema an natafakkara fi annaha law kanat jayyidatan hasanatan lakhtaraha akmalul uqala. Namna ya kuitoa dunia kwenye moyo ni vipi? Namna ya kuitoa dunia kwenye akili ni vipi? Namna ya kuipuuza dunia ni vipi? Ni sisi tufikirie kwamba dunia lau ingekuwa ni kitu kizuri, lau dunia pangekuwa ni mahala pazuri, wangeichagua dunia watu wenye akili ya kukamilika. Watu wenye akili ya kukamilika ni akina nani? Wahumul anbiya salawatullahi alaihim wal a'immatu alayhimus salam. Watu wenye akili za kukamilika ni mitume alayhimus salam, lakini vile vile na maimamu. Walama faru minha firaruna min al-asad, lau ingekuwa dunia ni mahala pazuri, lau ingekuwa dunia ndiyo kila kitu, mitume na maimamu ambao ni viumbe waliokamilika wasingeikimbia dunia kama vile tunavyomkimbia simba. Walamma akadu tawsiya bilfirari minha, na wasingetuhusia kwamba tuikimbie dunia. Mwanangu, kijana wangu, hakikisha ndani ya moyo wako dunia ni namba mbili. Namba kwanza, namba moja kwanza ni akhira, namba moja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikanyaga mguu wako mkumbuke Mungu, ukinyoosha mkono wako mkumbuke Mungu, ukiangalia jicho lako mkumbuke Mungu, ukifikiria akili yako mtangulize Mungu. Kwa hivyo Mungu kwanza, alafu ndiyo itafute dunia. Na wala haina maana ikhraju hubbi dunya an qalbik, kuitoa dunia moyoni mwako sio maana yake usitafute dunia, la, maana yake dunia iwe ni namba 2, akhira iwe ni namba 1. Mwanangu, usik biikhraji dunya an qalbik, na kuhusia dunia ivue na itoe katika moyo wako. Mwanangu, kijana wangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa waffaqakumullah. Mwenyezi Mungu awafikishe.